Nimefika, hata sikujua kwamba siku ya leo ndafika hapa, kwa sababu ile nilikuwa nimelala usiku, nikaamka saa 11 nikisikia kichwa inaniuma, na nikachikasa tu nikafanya kazi yangu, nikafanya nikafanya nikamaliza. Alafu baadaye nikasema, "Mungu nisaidie." Alafu ikafika saa 3 nikasikia niko sawa. Bwana asifiwe, asifiwe tena. Ushuhuda wangu ilikuwa tu school fees ya mtoto. Ilikuja baba mtoto hakuwa analipia mtoto school fees tangu mtoto asaliwe, mtoto amefika form 3. Alafu ikafika mahali nikaambia mama mwenye naishi naye, nikamwambia, "Mama, nifanyaje?" Na akaniambia, "Wacha tu tupeleke mbele," na tukapeleka tena. Nikakuja nikauliza baba, baba akasema tu wacha tupeleke mbele. Hiyo Januari mwezi wa 11, tarehe 11, vile wampelekea barua akachileta huku, ilibidi akuje tarehe 29 hiyo mwezi na hakukuja. Sasa nikasema, "Mama, sasa tufanyaje?" Akasema Rosi na ni wamefukuza mtoto. Akasema, "Rosi, lipia tu mtoto pesa yenye iko, alafu tuone." Nikalipa 3,000. Alafu baada ya hiyo imekuwa juzi hii Monday, alafu mtoto naye kanipikia simu on Tuesday, aliomba mwalimu simu, akanipigia simu akasema, "Mama, habari?" Nikasema, "Mzuri." Akasema, "Mama, kuna baba mwingine alikuja kushuleni na akasema unasikianga jina Wandera?" Akasema nasikianga tu, na akamwambia akalipa school fees yote, lakini ingawaje siku.
Pigia Yesu makofi. School fees ililipwa.
Amen.
Wewe, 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 wewe. Hebu chukua hiyo microphone kwanza. Pea yeye. Alafu niwaambie kitu yenye wajui hao. Nataka kuambia yenye wajui hao. What they don't know. Wazee wenye
Monday sikuwa nasikia poa na pastor ikakuwa Tuesday akaniombea. Sasa nimepona, nasema ni asante.
Wow.
Shuhuda ingine hiyo alikuwa anasema watu watolee kuhusu hiyo usali wa kwanza, tuseme sacrifice. Mimi sikuwa nimetolea wangu, na nikakuja nikatoa na Mungu ametenda, amepata kazi.
Mungu ametenda nini?
Nasema asante. Amempea kazi, nasema asante.
Amefanya nini?
Ametenda, amempea kazi, nasema asante.
Praise God. Praise God again.
Wenye wanasikia kiwaru wawezi hata piga makofi. You know what kiwaru is? Kitu inafuranga mtu hapa. Mungu akikutendea unaona shingo yake inaanza kufanya fanya hivi kiwaru. Angalia shingo ya jirani kama apigi makofi. Put your hands together for Jesus. Where's the keyboard? Baraza tutakosana na wewe. Praise and worship, muwe alert, okay? We don't know how the service is going. Ibada ilianza kitambo, karibu tumalize. Let's hear this.
Praise God. I thank God for this chance. Last week tulikuwa tunakuja na tukanusurika katika ajali. Bwana asifiwe. Hakuna mtu aliumia, ni brake tu ya gari ilikatika, lakini Mungu aliweza kutusaidia, tukashughulikia, tukafika kanisani. Bwana asifiwe. Ametuepusha kwa ajali na tukawa tuko wazima. Ni mtu tu wa boda aligongwa kidogo na tukashughulikia. Si ni Mungu? Bure sahii tungekuwa OC na watoto wote plus the family of Pastor Mtuku, tulikuwa wote pale. Mama Lucy alikuwa pale. Bwana asifiwe. Si ni Mungu? Ambarikiwe.
Better hand clap for Jesus.